Hapana shehe, namfanyia nusra au tumbe cha Mungu hii.
Nusa mimi mwenyewe nipo nafanya nusa benzini yangu.
Mimi siwezi kuwa mwizi, siwezi kuwa mwizi shehe wangu.
Hapana, wewe ni mwizi.
Aya, shehe.
Mbona unazuia mwizi wangu?
Wewe vipi bwana? Yule shehe wangu bwana, mimi Shehe Raimu wangu bwana.
Shehe?
Shehe Raimu mkimbiza ana nini?
Hapana, yule ni mwizi.
Hapana, yule sio mwizi.
Haiwezekani nimemkuta akifungua mbuzi wangu. Yule ni mwizi. Eh? Yule ni mwizi. Nimemwona kwa macho yangu akifungua mbuzi wangu.
Hapana. Unafikiri kwamba kaiba?
Ndio, yule ni mwizi nakwambia.
Hapana. Yule sio mwizi.
Mbona unamtetea kwa pamoja naye?
Sawa, kama ni mwizi, mbaki ile pale.
Nipishe.
Huyu ni nani?
Mume wangu.
Ah, Ustaz Rahim.
Raimu anakaa hapa.
Raimu?
Raimu anakaa hapa.
Haya, kulikoni?
Mimi na shida na Raimu, Raimu anaishi hapa.
Yuko ndani?
Yuko ndani huko?
Ha? Karibu shehe. Karibu shehe. Karibu kae. Karibu shehe kae. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, karibu shehe. Naam.
Awali ya yote sina budi kukuomba msamaha,
Msamaha.
sababu nilipokuona ukifungua yule mfugo wangu nilikuchukulia kabisa kwa wewe ni mwizi, na ukizingatia dini yetu inatuambia mwizi akatwe mkono. Cha kushangaza nilichokiona sicho kabisa nilichokikuta. Nilipokuona na nilipokukuta ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nikakwambia sina budi kukuomba msamaha. Naomba unisamehe katika fikra hizi.
Shehe, kwanza uko sahihi sana. Mimi niseme kwamba nimekusamehe kwa hayo mafikirio yako. Lakini nikwambie jambo moja, kitu cha zana, neno zana ni neno moja baya sana, halitakiwi kidini, haitakiwi kumzania mtu jambo lolote ambalo huna uhakika nalo, kwa maana hizi zana hizi zitakupelekea kuingia motoni. Mimi labda nikupe mfano mmoja. Watu wengi sana waliamini Mtume Suleiman pekee ndio mwenye uwezo wa kuzungumza na wanyama, maana alipewa sifa ya kuongea na wanyama, alikuwa akiongea na wanyama mbalimbali, anasizana nao na wanamuelewa. Lakini hata Mtume Muhammad alipata fursa hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza na mnyama. Kuna bwana mmoja alikwenda kukamata mnyama porini kwa lengo la kumfanya kitoweo, yani kumchinja. Lakini yule mnyama alipofika Mtume maeneo yale, yule mnyama alisika akilalamika sana mpaka Mtume kusogea karibu ya mnyama yule. Mtume alisikia mnyama yule akilalamika akisema ya kwamba kwa hakika mimi nimekamatwa na huyu bwana, natakiwa kuchinjwa. Lakini mnyama yule alikuwa akisema kwamba ana watoto porini wanamtegemea yeye, anakula anashiba, na ndo anakwenda kunyonyesha watoto wake. Kwa sasa ni maana watoto wale wanaishi kwa ajili ya mama yule. Mnyama yule alikuwa ni mnyama wa kike ananyonyesha. Basi Mtume Muhammad kwa masikitiko makubwa akaona ipo haja ya kumsaidia mnyama yule. Ndipo akachukua zamana, akamwambia yule bwana, mimi naomba nichukue zamana ya mnyama huyu, mimi nitabaki hapa, mnyama huyu aende akalishe watoto wake kisha arejee, alafu baada ya hapo nitapata ruksa ya kumchinja. Na endapo kama itatokea mnyama huyu hatarudi, Basi mimi Mtume Muhammad, mtume wa Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakuwa zamana ya mnyama huyu, basi utanichinja mimi badala ya mnyama huyu. Umeona shehe, mambo ya kuzana yalivyo ajabu, yalivyo magumu shehe. Basi uweze amini, yule bwana akaona jambo moja la ajabu sana. Mnyama atakwendaje sehemu alafu arudi? Akatoa ruksa, mnyama yule akaondoka. Mnyama anafika porini kwa watoto wake, analalamika, jamani, watoto wangu naomba mnyonye haraka, nimemwacha mtume wa Mungu mimi kwa mtu kama zamana, natakiwa nikafanye kitoweo mimi nichinjwe, na chakula chenu hiki watoto wangu mimi ni chakula cha mwisho hiki. Watoto wakalalama sana, wakalia sana watoto wa mnyama yule. Lakini baada ya hapo mnyama yule akaona hata mtume wa Mungu kachukua ahadi kule, lazima nirudi kwa ajili ya mtume wa Mungu. Mnyama akarudi kwa bwana yule bwana. Uweze amini kilichotokea shehe. Unajua kilichotokea? Yule bwana kumwona mnyama amerudi hakuamini kabisa. Hakutegemea kama mnyama aweza kwenda porini na kurudi kwa ajili ya kuchinjwa. Akasema kwa kuwa mnyama huyu amerudi, basi mimi moja kwa moja mnyama huyu nimemsamehe, simchinji tena, na wewe mtume wa Mungu pia nakupa ruksa uondoke. Basi mtume ikawa sababu ya kuokoka kwa mnyama yule. Mnyama akapata nusra kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa umeona zana zilivyo mbaya. Kwa hiyo tunafundishwa hapa, tunapata mafundisho hapa. Na mimi nimetoa fundisho hili kwa ajili ya mtume. Na ndio maana mimi nilipomuona yule mnyama wako amefungwa fungwa na kamba, nikaona kwa nini tusimsaidie huyu akapata kula vizuri kama mtume alivyowasaidia wazee wanyama. Lakini bahati mbaya fikira zako zikawa ni tofauti. Kwa hiyo mimi bwana niseme nimekusamehe, na niseme kwamba kwa mujibu wa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, Mungu ametufundisha tufanye mambo mema, tusome Qur'ani, tuwe madarasa na darasa kule. Basi nakukaribisha bwana, ukipata muda, ukipata wakati, ufike kwenye darasa utapata mambo mengi sha.
Basi inshallah. Lakini wakati nilipokuwa nakukimbiza,
Naam bwana.
kuna ustadhi mmoja nilikutana naye, mnene kiasi hivi, mweupe mweupe. Yeye alinistopisha kidogo, hakuamini pia kukuona na kukimbiza wewe kama mwizi, lakini mimi nilimuaminisha kabisa kuwa nimkimbiza ni mwizi.
Subhanallah.
Sasa akanielekeza, lakini nimegundua nimefanya makosa katika nafsi yangu.
Dini inatuelekeza hapo, dini inatuelekeza, dini inatoa maelekezo, inasema inakupasa wewe umfuate yule bwana na kumuelewesha kwamba ulifanya makosa, ukiri kwamba ulikosea, kumwaminisha yule bwana kwamba mimi ni mwizi. Basi baada ya hapo Mwenyezi Mungu atakuwa amekusamehe kama nilivyokusamehe mimi. Dini inatuelekeza mwalimu. Qur'ani imemaliza kila kitu, hakuna jambo ambalo kwenye Qur'ani halijaelekezwa kabisa.
Basi inshallah haidi, tusameheane bwana, mambo ya kidunia.
Hamna shida.
Dada, asanteni sana kwa ushirikiano mlioonyesha. Nimempata Rahimu, lakini pia nimiage kwa elini. Allah akijalia tutazidi kuonana inshallah.
Haya.
Makubwa. Amekuwaje?
Basi elewa mwenzangu, ngoja niende huko ndani sije nikadharau mtu aliyekuja mbio.
Ni kweli.
Halafu akaingia ndani, Rahimu yupo, Rahimu yupo, yuko ndani, halafu anatoka na furaha.
Sasa mwangalie. Leo.
Subhanallah.
Haya, kulikoni?
Kulikoni?
Kuna kijana kaja huko hai hai, macho yamemtoka, jasho za mkatika, akuulizia wewe. Namuuliza kulikoni? Asema oh, na shida naye. Aingia mpaka anatoka, naona atoka na furaha. Ah, niambie.
Mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Mitihani gani?
Mimi sitaki kukuelezea, hakuna haja ya kukuelezea kwa sababu hili jambo lishakwisha. Hebu naomba uliache hili jambo, lishaisha hili.
Ha? Watakiwa uniambie. Kwa sababu hivyo alivyokuja na alivyotoka ni vingine.
Haya sawa, nitakueleza bwana. Yule bwana nilikwenda hapo kwake hapo nikashika mbuzi wake. Yule mbuzi alikuwa amejifunga funga kamba ile. Sasa mimi nikaona nimfungue ile kamba ili aweze kula kwa uhuru, maana hayo ni maamrisho ya Mtume. Kwa hivyo Ndio bwana akahisi hayo aliyoyahisi, na ndio kamwona kaja hapa.
Ustazi mzima waenda shika mbuzi wa watu. Uwashike tu alafu akuhisi vibaya. We itakuwa umwizi.
Eti?
We ndio mwizi. Kwa sababu huwezi ukakuta mbuzi wa watu wamefungwa na wewe ukainama pale mtu akuone tu mtu mzuri. Tena hivyo alivyokukimbiza mpaka akafika hapa, kafanya makosa. Yaani angekukata kabisa.
Ama sasa wewe mwanamke wewe aya.
Umwizi.
Ama. Ah. Subhanallah.